Naam, nite Madema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, leo nimekuja na somo lingine, nimekuja na dawa ya nsamba. Hii ni dawa kali, ni dawa kubwa, ni nsamba ya biashara, ni nsamba ya mapenzi, ni nsamba ya kuombea kazi au kupandishwa cheo. Ni dawa kubwa kabisa hii nimekuja nayo hapa, na leo nitawaelezea namna gani ya kuweza kuitumia hii nsamba ili iweze kukusaidia katika jambo lako ambalo unalitaka. Lakini cha kwanza kabisa, dawa hii inakwenda kusafisha nyota, inaondoa nuksi na mikosi na mabalaa yote yaliyoko ndani ya mwili wako na kuweza kurudisha bahati iliyopotea. Ulikuwa huna bahati ya kupata pesa, huna bahati ya kudumu kwenye mahusiano, huna bahati ya kupata kazi. Kupitia hii dawa utakwenda kupata pesa, utakwenda kupata kazi, lakini pia hata kwenye mahusiano utakwenda kudumu na kuweza kupata mahusiano mazuri. Lakini pia vile vile, kama kuna mwanaume anakuchanganya au mwanamke anakuchanganya na unahitaji atulie kwenye maisha yako na abaki anakusikiliza wewe tu siku zote katika maisha yako, basi ni rahisi sana kuweza kumtengenezea dawa hii ya nsamba. Hii ni nsamba kali, ni nsamba kubwa kabisa, ni dawa ambayo itakufanya wewe uweze kupata mafanikio hata kama kuna sehemu ulikuwa unahitaji kwenda kuomba kazi, ili uweze kuipata kazi kwa wepesi kupitia nsamba hii inawezekana. Ni dawa nzuri na ni dawa kali kabisa, itakwenda kukusaidia kabisa kabisa kabisa. Kuna mwanaume anakusumbua, kuna mwanamke anakusumbua, unahitaji kumvuta na kumrudisha katika maisha yako, ni rahisi sana. Mume wako amekuwa ni mtu mwenye hasira hasira, mke wako amekuwa ni mtu mwenye hasira hasira, lakini pia ugomvi ndani ya nyumba imekuwa ni kama swala la kawaida, na unahitaji ugomvi uishe, maelewano yapatikane mazuri. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia dawa hii itakwenda kukuheshimisha. Lakini unahitaji biashara yako iende vizuri, mambo yako yaende vizuri, na kila unachokifanya ukione mafanikio yake, basi hii ni dawa ya kwenda kukupa mafanikio na kwenda kukupa mwongozo mzuri katika maisha yako yote. Kila unapojaribu kuomba kazi imekuwa ni ngumu kuweza kupata. Chukua hii dawa, itumie hii dawa, nenda kaombe kazi sehemu yoyote, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakwenda kupata, kwa sababu miili ya binadamu tunaongozwa na nyota. Nyota ikiwa mbaya, nyota ikichafuliwa, nyota ikififia, ni ngumu zaidi.